Mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa Mama Teresia John, binti ambaye amefariki dunia hapo jana baada ya kuwa katika maandamano ambayo yalifanyika eneo la Lulembela, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita. Ayo TV na Millard Ayo tumefika nyumbani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mama mzazi kutaka kufahamu kuhusiana na nini ambacho kilipelekea mpaka mtoto wake kuweza kupoteza maisha. Mimi naitwa Baraka Makongo Fulgence. Karibu.
Mwanangu hali ilitokea, ilifanyika vurugu huko Lulembela. Mwanangu alikuwa amekaa ndani chumbani kwake kitandani. Baada ya kusikiliza hiyo vurugu humo ndani tumekaa, mimi nilikuwa sebuleni. Mwanangu akaja analia, akafika mlangoni kwake akaanguka, akasema mama. Nikasema mwanangu umefanyeje? Mwanangu ndo akaniacha hivyo hivyo. Damu ilitoka, nikamvulisha nguo, nikamwangalia, nikaona hapa pametoboka kifuani na mgongoni. Ndo mwanangu hilo liliisha. Tulikuwa ndani,
Kwa hiyo risasi ilipenya ndani.
risasi ilipita dirishani.
Mtoto wako ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Wa kwanza
Una watoto wangapi?
na watoto 6.
Unamzungumziaje Teresia? Ni mtoto wa aina gani? Na ulikuwa na tumaini gani kwa Teresia?
Nilikuwa natumaini mwanangu asome aendelee. Alikuwa mtoto mzuri tu shuleni.
Hebu tunaomba utusimulie
Alikuwa anasoma kidato cha ngapi?
Form 4.
kufahamu zaidi.
Mimi alinikuta nyumbani nikamuuliza umefuata nini? Tumekuja na
Alidai amekuja kuchukua nguo.
mwanangu aliniambia kwamba nimefuata nguo ya sherehe ya Romani. Akasema mama nifuate nguo yangu, akafuata nguo. Nguo akajaribishia ikambana tena akairudisha, akajaribishia mara ya pili. Tukio ndo likaanza, akasema mama tukimbie tuangalie kuna nini. Tukatoka nje tukafungua geti. Tulipoona watu wanaponda mawe tukaingia ndani wote. Yeye akakaa chumbani kwake kitandani.
Kwa maana hiyo alipigwa na risasi.
Alipigwa risasi.
Ambayo ndio ilipiga kifuani katika mgongoni.
Yaani alipigwa risasi akashuka kitandani. Aliposhuka hivi akainuka hivi damu ikaanguka. Akaja sebuleni akaanguka hapo akasema mama, sema mara moja tu. Niliona kwenye kitovu halafu na mgongoni. Hapa.
Hapa kifuani.
Hapa kifuani, halafu na mgongoni hapa. Nilimvulisha nguo nikamwangalia, nilimbeba damu inamwagika. Nikaona nimvulishe nguo nimwangalie.
Familia hii ndiyo ambayo imekutwa na tukio hili la mtoto kufariki kwa sababu ya fujo ambazo zilitokea katika kituo cha polisi cha Lulembela. Na kuhusiana na swali ambalo liliulizwa la taratibu za maziko, mazishi yatagharamikiwa na serikali kulingana na maelekezo ambayo yalitolewa ngazi ya wilaya. Maanake viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya wilaya watahusika katika maziko, na maziko yanategemewa kwa taarifa ambazo zimetolewa yatafanyika kesho katika eneo hili hili la kijiji cha Kashero, kitongoji cha Kashero B, kwa mzee kwenye familia ya mzee Paulo Salumu.
Majira ya saa 8 kama na nusu nilikuwa nyumbani, nilipigiwa simu na mkuu wa kituo cha polisi Lulembela Bwana Kamzola, kaniambia mwenyekiti, kimbia wahi kituo cha polisi, kuna wananchi wameandamana wanataka kuchoma kituo cha polisi. Hivyo nilitoka ndani, wakati nimekaribia eneo la kituo cha polisi umbali kama mita 100 nilikutana na katibu tarafa Bwana Agustino Mwamnyanyi, tukabebana kwenye pikipiki tukafika.
Kweli tulikuta wananchi wamezingira kituo cha polisi wakiponda mawe na wakishambulia huku wakizungumza maneno ya kwamba tunahitaji mwafungulie hao watekaji tuwaue. Hivyo baada ya hapo nilijaribu kuuliza watu wawili watatu, wakasema bwana, kuna watu wameonekana na watoto wawili. Hivyo kuna kiongozi wa kiserikali ambaye ni afisa mtendaji amewabeba, amewaleta, amewaweka kituo cha polisi. Sasa tunahitaji wafungulie ili tuwaue, tukomeshe tabia hiyo ya utekaji wa watoto, maana imekisiri sasa katika nchi hii swala la watoto kutekwa na watu wazima kupotezwa. Kwa hiyo sisi leo tumeamua kuchukua sheria mkononi ili na wao tuwaue kama jinsi ambavyo wanaua ndugu zetu. Kwa hiyo katika hali ya kutuliza ghasia pale, ilionekana mpaka viongozi tukawa tunaambiwa yawezekana wangelikuwa wametekwa watoto wenu, nafikiri wangelikuwa wametekwa watoto wenu, mngelikuwa na ujasiri wa kuendelea kutunyamazisha na kutuambia tuache hatua tuliyoichukua. Kwa hiyo zoezi hilo liliendelea, na wakati huo sasa kituo cha polisi maaskari waliokuwepo pale waliendelea kupiga mabomu ya machozi kwa maana ya kutawanya watu waliokuwepo pale. Lakini wananchi ilikuwa ni changamoto kutawanyika, na badala yake watu walizidi kuongezeka, na kwa sababu bahati tuseme ni mbaya ama nzuri, siku ya jana ilikuwa ni siku ya Jumatano ambayo ni siku ya soko hapa Lulembela, soko la kawaida, na pia kulikuwa na siku ya mnada. Kwa hiyo kulikuwa na wananchi wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya wilaya hii na nje ya wilaya hii. Kwa hiyo hali iliendelea hivyo, lakini tu ni shukuru tu kwa jitihada za maaskari kufanya mawasiliano mapema baadaye walipofika maaskari kutoka kituo cha polisi Ushirombo na hatimaye Masumbwe na Katoro pia niliwaona, na hatimaye mkoa. Kwa hiyo walipofika ndio walisaidia sana kuokoa na kutuliza ghasia na hali iliyokuwepo.
Hali ya utekaji watoto katika eneo lako ikoje? Labda
Tuseme tu kwanza haijawahi kutokea katika kijiji hiki, ila taharuki ndio zinakuwepo. Hata Jumatano iliyopita na yenyewe ilitokea tu. Kosa tu yani maeneo haya kumekuwa na tamaduni, mwanaume ukionekana umebeba mtoto na watoto hata kama hasa kwenye umri wa miaka 5, 6, 7, 8 hapo inakuwa ni changamoto, hisia zao zinakuwa ni hicho. Kwa hiyo ni hisia tu za wananchi ambazo hazina ukweli wowote juu ya utekaji wa watoto na haijawahi kufanyika kwenye, nadhani ninaweza nikazungumza japokuwa sio msemaji wa wilaya, lakini najua kwenye wilaya yetu ya Mbogwe sijapata taarifa ya tukio hilo hata kwenye kijiji changu hiki.
ni gari gani ambayo ilichomwa labda pengine?
Kuna gari ndogo ndogo, ni Toyota ndogo, ilikuwepo kituo cha polisi, na kwa madai yao waliichoma wakidai kwa kwamba wakiamini sasa kwamba pamoja na huyo mtu mwenye anayejihusisha na biashara hiyo atakuwepo pale kituo cha polisi.